Telefoni, lakini iko anapiga piga midomo, iko anawaza, yani iko anaishi mumafadhaiko. Na huko mwingine naye iko anatembea, anakuwa katika hali ya kufurahi, yeye anachangamka kabisa. Unaona mtu yuko anatembea, labda ye peke iko anapiga midomo, iko anamsifu Mungu, hata kama hatoshe sauti, iko ana shukuru Mungu. Sasa mafadhaiko, wala watu wasiogope. Hii mwaka ni mwaka ambayo nakutakia Mungu atushindie mafadhaiko na atushindie kila aina yoyote ya woga. Yaani mtu akifadhaika pale pale woga nayo inaundwa. Mtu akiona tuseme unatembea kwenye pori kama kule kwetu Kongo, huko unatembea unaona mnyama mkali pale, hata kama haulalamike unanyamaza, lakini ndani mlisha kwa mafadhaiko, na ile mafadhaiko inakuumbia mtu woga, mtu pale pale mtu anaogopa. Hata kama wale wenyewe wanajua kutembea, wale wachunga nyama za pori wanasema ukikutana na nyama ya pori usikimbie, usirudie nyuma, simama pale pale uiangalie, hata kama inapima kuguruma, inapima kufika kwenye huko, simama na unaiangalia, kwa mwisho itarudia. Juu Mungu kuna vitu yenye alitiaka mwanadamu. Mungu alitia mwanadamu nguvu za kutisha kila kitu kingine, kiumbe vingine, iwe simba ndio anakuya. Wale wenyewe wanazoea pori, ndio mwenyewe hazoea pori anaweza kimbia, lakini wale wenyewe wanazoea pori wanasimama, wanamwangalia na nguruma, wanasimama wanaangalia na nguruma, ale kwa mwisho anarudia. Na sisi neno la Mungu linatuambia leo tusiogope wala tusifadhaike. Yaani yale yote ambayo inakuletea mafadhaiko inaweza kuwa labda katika kazi, katika maisha ya familia, katika maisha ya kanisa, katika maisha ya mwili, mwili inakufadhaisha, usiogope, kwa sababu hiyo yote Mungu anasema tusifadhaike. Yesu anasema tusifadhaike, atatuondolea hizo fadhaa, atatuondolea uoga yote wakati tunamtegemea. Kwa sababu Biblia inasema hivi katika Ufunuo ile sura yake ya 21 mstari wa 8, waoga wote, banaanzia kuwaoga. Waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Woga ni dhambi kama dhambi zingine. Woga ni dhambi kama mwenye anatukana, mwenye anaua, mwenye anafanya hivyo, nayo ni dhambi. Sasa adui anaitumia, na mtu akishaokopa anashakia hata neno la Mungu. Ile wakati mtu anapata shida, anapata matatizo, wanaomba hauyajibiwa, lakini wengine walishakuwa mumashaka, wanaanza fadhaika na kusema hawajui kama Mungu yuko, hawajui kama Mungu anawajua, hawajui kama Mungu anawasikia. Lakini Mungu iko pale, na Mungu anasikia, na Mungu anasikia maombi yetu na anasikia maombi yako, na ndio maana ungali unaishi, na anajua ile yenye atakufanyia kule mbele. Acha mafadhaiko, ile yenye unaona inakufadhaisha, usiokope. Mungu yeye peke anaenda kuifanya mzuri mwa hii mwaka wa 2024. Hata kama vita vinaweza kuendelea, hata kama matatizo inaweza kuendelea, hata kama mambo ya kuleta uoga na vitisho vitazidi kuendelea, pamoja na vitisho, pamoja na vita, pamoja na mambo ya kuogopesha, tuzidi kutegemea Mungu na tuzidi kusimama, kwa sababu Mungu yuko mwaminifu na kila siku anatenda na kila siku anatulinda, ametujengea, ametulinda kabisa. Tumelindwa kama mlima Sayuni ambayo hautikisike milele. Kila mtu ana vikundi vya malaika ambao wanamlinda, ana jeshi, sio ule malaika mmoja tu. Kila mwanadamu ana malaika ambayo wanaita ule malaika mchungu mwenye anachunga. Lakini ukiamini Kristo una jeshi kubwa la wamalaika kwenye unatembea na ekipe ya jeshi la mbinguni ambalo halionekani kwa macho. Ndio maana usiokope, tusiokope. Tuna Mungu ambaye ametulinda. Tuna Mungu ambaye ana wale ambao wametuzunguka, ambao wanatupigania, ambao wanatufanyia ile ambayo sisi hatuoni, lakini tunaona matokeo mazuri. Unalala ama tunalala tunaamuka, waliotuchunga ni wanani? Ni Mungu. Mungu asifiwe sana. Na mashaka, mafadhaiko na woga, tutegemee Mungu, hayo yote yataondoka. Na ile manunguniko ya ndani, ile masemi ya ndani, Mungu ataiondoa. Utasikia unafurahi, kwa sababu neno la Mungu nasema tufurahi kila siku tena tufurahi. Yale yote ambayo inakuondolea furaha, inakuletea manunguniko, inakuletea woga, Tunaipeleka mbele za Mungu na tunaenda kuomba ili Mungu aende kuondolea mashaka, mafadhaiko na woga. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, hii ujumbe wa asubuhi ama ya mwaka huu tunaanza nayo kwa hii mwaka. Bwana, wewe ambaye unajua mafadhaiko yetu, unajua na ile ambayo inaweza kutuletea woga, hayo yote tunakukabidhi. Bwana, uishughulikie, ondoa kile mafadhaiko, ondoa ile mafikiri mabaya ambayo ibilisi angeweza kupandikisha ndani ya watu, ondoa woga, hata watu wasimame kabisa imara, ajue hata kama adui angesimama, hata kama vitu vya kutisha vingeonekana, ushindi tunao katika Kristo Yesu. Ndiye tunawaombea hao wote ambao wanatufuata kwa mbali na hao ambao tunakuwa pamoja nao hapa. Mungu, udhibitishe njia zetu, uzidi kututia nguvu na uzidi kutuimarisha, tuwe mashujaa kwa mwaka huu, tutumike zaidi kuliko mwaka ambao imepita. Asante kwa sababu Mungu utafanya hivyo, kwa jina la Yesu, amina. Na tunaomba Baba Bushake atuombee kwa kutawanyika.
Amen. Nasema asante Baba mfalme wa falme. Nasema asante Baba mtakatifu katika asubuhi ya leo wa siku ya mwanzo wa mwaka huu wa 2024. Na leo hii tumekusanyika tena. Nasema asante Baba, umeona kazi zako kisi zimeendeka, mnenaji umesikia kisi imenena, na watu wengi wamemsikia. Oh, mafadhaiko yaondolewe katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Nasema asante kwa yote, na hivi kazi zako zinakuwa zimesimamia hapa kwanza kidogo, ili tuende mazingine kazi. Wiki ijao wakati tutakapokuonana tena tutashukuru tena jina lako. Nasema asante Baba, nasema asante kwa kila jambo, na uendelee kuwa pamoja nasi, na Yesu atembee kila mmoja, Roho Mtakatifu awe kwa kila mmoja, sisi wote tuwe na Roho Mtakatifu. Ndiyo mwongozaji mzuri, ndio mwongozaji atatufikisha mahali panastahili, na tuendelee kujisikia kama tuna uhuru katika damu yako Yesu Kristo, kwa kuwa ile damu yako ndio inatusaidia kujisikia kama mafadhaiko yote yanaondolewa. Juu ya nini? Mafadhaiko mengi inaletwa na mchoko wa mwili, mengine inaletwa na mchoko wa kiroho. Baba, nasema asante kwa hiyo, katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amina.
Amen.
Amen.